Mchezaji bora wa Tanzania anayecheza nje kwa upande wa wanawake 2024, Aisha Masaka.
Na kutumikia klabu nyingine, bado akiendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya nchi yetu. Aisha Masaka, hongera sana.
Ni shamra shamra ya utoaji wa tuzo kwa wanamichezo bora katika soka ambao wamefanya vizuri kwa msimu wa mwaka 2023 2024, na bila shaka tuzo hizi zitakwenda kuwasukuma ili waweze kufanya vizuri zaidi. Wadau wa soka nchini wanasema tuzo hizi zitawafanya wachezaji waweze kuongeza ushindani. Zungumziaje tuzo hizi?
Mimi nashukuru kwanza kupata nafasi ya kuja hapa kwenye hizi tuzo, ni jambo jema. Sisi tulivyokuwa tunacheza hivi vitu vilikuwa havipo, lakini vitu vinaenda na wakati. Wakati wa vijana kupata haya mambo tunakuwa tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Ni tuzo nzuri, tuzo ambazo vijana wanastahili. Ili waendelee kuperform lazima viwepo vitu kama hivi, kwa sababu unapokuwa unazawadiwa unaongeza nguvu ya kuweza kupata zaidi. Kwa hiyo ni jambo jema na nawapongeza wote walioplani hili jambo. Ni jambo endelevu. Nafikiri mwaka wa 3 wa 4 kwa TFF. Huko nyuma zilikuwa zinatolewa na wengine, lakini upande wa watu wa soka ambao ni TFF na bodi ya ligi ni mwaka nafikiri wa 3. Kwa hiyo ni jambo jema la kulifurahia na kulishukuru.
Wakati mnacheza mlikuwa mnazitamani?
Sasa tulikuwa hatuwezi kuzitamani kwa sababu hazipo na hakuna, lakini sasa hivi ningekuwa nacheza ningetamani ili nipate, kwa maana zipo. Maana sasa hivi huwezi kuniuliza adhabu ya kaburi, maana mimi sijafa. Mpaka nife ndio niulize adhabu ya kaburi. Sasa hivi mimi mzima siwezi kujua kitu hicho. Kwa hiyo tunashukuru na kuwaombea vijana waendelee kufanya jitihada ili na watakaopata mwaka huu wengine waongeze jitihada wapate. Naweza kukumbuka huko nyuma alikuwepo Aishi Manula, kila siku goalkeeper bora Aishi, Aishi, Aishi continuously, kwa sababu alikuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo na wengine walikuwa wanafanya jitihada na leo unaona mabadiliko, anapata huyu anapata yule, ni jambo jema. Na yote huo ndio ushindani na kusababisha ligi yetu kuwa bora zaidi.
Asa
Kwa majina mimi ni Daniel Manuel Mwakasungula, ni mtendaji mkuu wa klabu ya KMC FC. Sisi kama klabu tumekuja leo kuja kumuunga mkono mchezaji wetu Rahim Shomari Mkinyangi ambaye amekuwa nominated kwenye kategoria ya wachezaji bora chipukizi kwa mambo wanaocheza ligi kuu. Kwa hiyo tumekuja kumuunga mkono na tunaamini hii ni sehemu ambayo ni kwake ni motivation kwa sababu aliweza kuonyesha uwezo uwanjani kwa umri wake aliokuwa nao, ameaminika, lakini pia wengine pia wameona kwamba anastahili kuingia katika tuzo hizi ambazo ni za TFF ambazo ni tuzo kubwa sana kwa level yetu ya ligi kuu. Kwa hiyo mimi binafsi nampongeza kwamba whether awe ameshinda au hajashinda, lakini kwa machipukizo wote wa ligi kuu timu zote 16 kupata yeye nafasi kuwepo kwetu sisi inaonyesha kwamba tuliwaamini vijana, wameweza kuonyesha uwezo, kwamba ni motivation kubwa sana kwa upande wake. Kwa hiyo naamini akipata itakuwa ni njema zaidi, lakini akikosa pia itakuwa ni mwanzo kwamba mpaka watu wamemuona wameongeza kwenye tuzo, basi wakuwa wamethamini kile ambacho wameweza kukifanya. Kwa hiyo tunasubiri kuona nini kitajiri huko ndani.
wachezaji wenzake wanasemaje baada ya kusikia tu jina lake pengine limetajwa kuingia kwenye tuzo, hasa kama mchezaji chipukizi?
Kwanza technical staff pamoja na wachezaji wote walifurahishwa kwa sababu waliamini ameweza kufanya kitu kikubwa sana. Unajua ni mmoja kati ya wachezaji ambao ana assist 5 ambao ni beki wa kushoto, lakini pia amecheza mechi 26 na ana goli 1. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba kwa umri aliokuwa nao miaka 18 ana deserve kabisa kuwepo katika tuzo hizi.
Vijana unawaambia nini ili pengine ushindani uongezeke, lakini tunataka tuone mbali zaidi hapa?
Sisi kama klabu kwanza tuna hii policy tunasema ya kuamini kwa vijana. Kwa hiyo unapokuwa unawaamini vijana na vijana wanakuwa wanafika pahala sasa wanavuka malengo mpaka kuja kuchaguliwa kwenye tuzo kama hizi, inaonyesha kwamba tupo kwenye njia sahihi ya kuendelea kuwapa nafasi vijana. Kwa hiyo na hatuacha kuendelea kuwapa nafasi vijana kwa sababu KMC kwa sasa ni kimbilio kwa ajili ya vijana waje waonyeshe uwezo, lakini pia waweze kupiga hatua kwenda sehemu zingine juu zaidi.
Tuzo hii ya heshima inaenda kwa Sir Leodegar Chilla Tenga.
Mwenyekiti wa Baraza la Michezo Tanzania, hongera sana.
Kwamba kwanza niwapongeze TFF kwa kufanya tuzo, kwa sababu nadhani ni kitu muhimu ambacho kinahamasisha katika dunia yoyote ile, hiyo ya michezo, hiyo ya kazini, watu wanashindana na basi yule anayefanya vizuri anashinda.
Sasa ile kushinda kwa maana ya tuzo au kikombe kinasaidia kufanya wengine nao wafanye vizuri zaidi, inatia hamasa. Kwa mimi nawapongeza sana kwa hatua hii na matumaini yangu leo tutaona raha, tutapata raha, watapewa wale ambao wanastahili. Basi na sisi tufurahi na tuombee Mungu afanye vizuri zaidi, lakini pia wahamasike wengine nao wafanye vizuri zaidi.
Tuzo hizi zina maana gani kwenu kama wachezaji?
Zina maana nzuri, nafikiri ni kitu kizuri kwa sababu ni kitu ambacho kinatengeneza kwa wachezaji kila siku kuendelea kufanya vizuri, wakitambua kwamba kuna kitu kinaitwa tuzo. Kwa hiyo ukiendelea kufanya vizuri ina maana unaingia katika nominees kama hizi. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana.
Safari hii Simba hawajaingia sana wachezaji wengi, pengine mnahamasishana vipi ili pengine msimu ujao pengine hata kikosi kizima kiwe ni cha Simba kile cha msimu, lakini vile vile vina tuzo nyingi nyingi. Mnahamasishana vipi?
Kikubwa tu kwa timu ni kufanya vizuri. Kwa hiyo ukifanya vizuri timu ina maana huku watu tutakuwa tukosekani. Kwa hiyo tutapambana timu ifanye vizuri.
Robert Mchunguzi, nashukuru pia kufika mahali hapa na tunashukuru waandaaji wa tuzo. Kila mmoja ameweza kushuhudia kilichofanyika mbele yetu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kila kinachotokea.
Kwa wanamichezo na maana gani kwao?
Kwa michezo inatujenga kiakili kwa sababu unapokuwa umepata tuzo hata ambayo hujapata unaona kwamba kuna kitu gani kinafanyika, kwa hiyo inakupa morali ya kufanya jambo fulani. Kwa hiyo nawapongeza walioandaa na nawapongeza pia watakao kuwa wamepokea.
Vijana wafanye nini sasa ili pengine waweze kuongeza ushindani? Yaani mpaka kuchagua kwenyewe mtu kushinda tuzo iwe ni kazi ngumu kufanya.
Kwanza wanaoenda kuandaa tuzo, wale ambao wanaenda kuchagua ni nani apate tuzo, ni wanafanya kazi ngumu kwa sababu tayari kila mmoja alikuwa amefanya vizuri na hawatapendelea, najua watakupa kutokana na jinsi ulivyojituma. Kwa hiyo na wale ambao hawajapata hawajapokea, kwa hiyo wanaangalia ni kitu gani wafanye mbeleni kwa kiasi kwamba kana kwamba time inayofuatia wao waweze kupata. Kwa hiyo ni morali wamefanya kwa wale vijana ambao hawajapokea bado.
Mpira unahitaji promotion, mpira unahitaji marketing. Watu wa kufanya marketing ni pamoja na wanamichezo wenyewe. Mkiliacha hili jukumu likabaki kuwa la TFF peke yao na serikali, tutakuwa tunakwenda, lakini hatutakwenda kwa spidi ya kutosha. Naomba kila mdau aliyopo hapa, watakaopata tuzo, ambao hawatopata leo, kuna tuzo zingine mwakani ama kuna tuzo za wakati mwingine, lakini sote tubebe jukumu la kutangaza mpira wetu, la kutangaza maendeleo na mafanikio makubwa tunayoyapitia. Lakini kabla ya kumaliza hotuba yangu, naomba mniruhusu kwa ruhusa yenu niseme maneno mawili matatu. La kwanza, kama nilivyosema, kwa upande wa serikali, serikali imefanya kazi kubwa ya uwekezaji kwenye michezo, lakini uwekezaji kwa serikali peke yake hautoshi. Hapa kuna mambo mawili makubwa ambayo nataka kuyazungumzia: uwekezaji kwa wanamichezo wenyewe, lakini uwekezaji kwenye miundombinu ya michezo. Naomba kutumia nafasi hii ya leo kwa kifupi kuwaomba wadau mbalimbali tuwekeze katika akademia za michezo. Hatutaweza kutoboa kwenye michezo na faida zake kama tutaendelea kuwapata wanamichezo kwa kubahatisha. Wanamichezo wanatengenezwa, wanamichezo wanafundishwa, wanamichezo ni wanataaluma. Kipaji sawa, lakini zama za kipaji zinafutika, zinakwisha. Sasa hivi ni zama za kipaji kujumlisha taaluma ya michezo. Usipokuwa navyo vyote viwili kwa pamoja, pako mahali utashindwa. Nimesema sehemu nyingi, unaweza ukawa una kipaji lakini ukiingia uwanjani una nidhamu mbovu, hautakuwa mwanamichezo bora wala huisaidii timu. Kwa sisi tunaocheza soka, utacheza dakika 10 unapigwa kadi nyekundu, unaondoka, timu inafungwa, wote mmeshindwa, wewe mwenyewe umekwama na timu imekwama. Ili wanamichezo wawe na nidhamu na viwango vingine vyote vya ubora, lazima wapite kwenye shule za michezo. Na waombeni wadau, twende tukawekeze kwenye shule za michezo. Na waombeni wadau, tukawekeze kwenye miundombinu ya michezo. Wadau mbalimbali, namuona kakangu Badru yuko hapa. Tafurahi siku moja tukisikia PSSF wameamua kujenga PSSF Stadium. Tusikie PSSF wamejenga viwanja vya michezo. Na mimi nikwambie Badru na kakangu Hamadi mko hapo, National Housing mpo, PSSF mpo, nafahamu TBA watakuwepo, Na wengine wengi, mabenki, CRDB, NBC, sijui Vodacom, makampuni na wote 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 wote, siwezi kuwataja wote. Twendeni tukajenge miundombinu ya michezo. Najua wengi mnapenda mkaweke majina yenu kwenye jezi mtangazwe, sawa, fanyeni, lakini tusiache kufanya kitu kitakachotufanya tuwe endelevu. Tujenge miundombinu ya michezo. Na mimi nataka niwaambieni inalipa. Bahati mbaya wengi mnadhani ni kupoteza, lakini wengi tunaocheza kwenye viwanja mbalimbali, kwa mfano, tunafahamu ilivyo gharama kutumia uwanja wa michezo. Mimi nina ushuhuda. Ukienda maeneo ya Upanga haya na Mikocheni, sasa hivi watu wameanza wanavunja nyumba, anajenga kiwanja hata cha square mita 1000 na anapata hela nyingi kuliko aliyejenga gorofa. Mimi na Ali Mayai tunacheza timu moja, tunalipa kwa saa moja 150,000. Ali atakuwepo hapa atawaambieni. 150,000 kwa saa moja. Hicho kiwanja kinatumika kuanzia saa 8 mchana, saa 9, saa 10, saa 11 mpaka saa 7 za usiku. Amepata shilingi ngapi? Huyo mpangaji atakaye kulipa milioni 2 kwa siku nani kwenye nyumba? Michezo inalipa, viwanja vinalipa. Na waombeni ndugu zangu, nimesema hili makusudi. Najua PSSF mko hapa, NSSF mko hapa, National Housing mko hapa, TBA mko hapa. Sisi wana michezo wenzenu tunawaambia huku kuna fursa na kunalipa, nendeni mkawekeze na tutawaunga mkono.
Ni matarajio yetu kufikiria pia kuweka tunzo nyingine tunapoboresha viwanja vyetu, lakini na mifumo ya uendeshaji tunaibadilisha, tunapeleka zaidi usimamizi na kusimamia michezo kwa mwenyeji. Msimu ujao tutashindanisha klabu ambayo washabiki wake wanaingia wengi zaidi uwanjani, lakini pia ambao wanaingiza mapato. Mnaona kuna orodha imetoka, ukiondoa timu zetu hizi ambazo zina mvuto mkubwa zaidi za Simba na Yanga, ukiangalia wenzetu wale wa Kigoma na Tabora wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunataka tuangalie jinsi gani pia ya kuweza kutoa angalau tunzo kwa washabiki wa mji au mkoa ambao wamefanya vizuri kwa kuingia uwanjani, lakini pia na kuchangia mapato kwa ajili yao wenyewe, lakini pia shirikisho na bodi ya ligi pamoja na mapato ya serikali. Hii tunataka tufanye hivyo kwa sababu kumekuwa na upungufu mno wa watu kuingia viwanjani kwa sababu mbalimbali, lakini sisi tunahisi wala sio sababu hizo wanazozungumza kwamba mechi zinaonyeshwa live, ni basi tu imepungua hamasa. Kwa hiyo sisi kama shirikisho msimu huu unaokuja tunarudisha kila kitu, kusimamia masuala ya mpaka mapato ya mlangoni tunarudisha kwa vilabu vyenyewe vitasimamia, sisi tunajitoa kwenye suala hilo. Kwa hiyo tutaweka pia tunzo kwa ajili ya mashabiki bora na walioingia uwanjani wengi zaidi, na tutaendelea kuboresha kuangalia maeneo mengi ambayo yatatusaidia kuweza kuiweka Tanzania juu kwenye mpira. Yamefanyika makubwa, tunabadilisha viwanja vyetu kama mnavyoona. Hata leo kuna meneja atapewa ambaye ameshinda tunzo ya kutunza kiwanja chake. Kwa hiyo tutakwenda kwenye vitu vingi ambavyo tutavikusanya pamoja kuhakikisha kwamba mchezo wetu huu tunaufanya unakuwa katika taratibu nzuri zaidi.
No.
Tafadhali kabidhi tuzo kwa mmoja baada ya mwingine na tupate picha ya pamoja. Kama kuna mwenzako hayupo, unaruhusiwa pia kumchukulia.
Yes, kwa kurejea majina, Caroline Rufa kutoka Simba, Ruti Ngosi kutoka Simba, Anastasia Katunzi kutoka JKT Tanzania, Violet Nicholas kutoka Simba, Fatma Isa kutoka Simba, Kaeda Wilson kutoka Yanga, Vivian Corazon kutoka Young Africans, Riticia Nabosa kutoka Simba, Aisha Mnunka wa Simba Queens, Gentrix Shikangwa kutoka Simba Queens pamoja na Stuma
Tuzo lakini hasa kwa mabinti zina maana gani kwao?
Ni motivation kwa wao kwa sababu zinawapa morali ya kufanya vizuri kama wachezaji na kutambua mchango wao kwenye timu zao ambazo wanacheza na kwenye career yao pia, kwa sababu ni kitu ambacho kinawaongezea kitu kikubwa sana ambacho kwa jicho la kawaida unaweza kuona ni kitu cha kidogo, lakini tuzo ni kitu ambacho ni kama kumbukumbu kwenye kazi yako ambayo unaifanya. Kwa hiyo naamini yote ambaye atashinda atakuwa kumbukumbu nzuri kwake na itamboost katika kufanya kazi yake vizuri.
Unahisi au unaona wachezaji hao waongeze kitu gani ili yani tuone kabisa tuzo hizi kweli kuna ushindani?
Waongeze ushindani tu wenyewe kwa wenyewe kiwanjani, kwa sababu huu mchezo ni mchezo wa fair play. Kwa hiyo hakuna sehemu nyingine ya mchezaji kuonyesha zaidi ya kiwanjani, kupambania kile ambacho wewe unakiamini, kuhakikisha kwamba unafanya vizuri ili uweze kushinda tuzo na iwe kumbukumbu katika maisha yako.
Vijana ambao wanapenda kucheza mpira wa miguu wanatamani au wengine ndio wanajifunza, wajifunze nini kutokana na tuzo hizi?
Mimi nafikiri wanapaswa kuwaona hao ambao wametangulia, ambao wanafanya vizuri, kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kujifunza, kujitunza, kujiweka mbali na matukio mabaya kama kuvuta bangi, labda ulevi usiokuwa na maana yoyote, kuhakikisha kwamba, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo ni adui katika michezo. Kwa hiyo wakiacha kufanya hivyo, wakiiga vile ambavyo wenzao wanafanya vitu vizuri, basi watafanikiwa. Cha msingi ndio hicho.
Mchango wa udhamini katika kufanya wachezaji washindane na ubora wa tuzo unauzungumziaje?
Nikizungumzia kama mdau wa michezo, naweza kusema kwamba wadhamini wamekuwa ni chachu kubwa kwanza kabisa katika kuendeleza timu mbalimbali, na udhamini huo umewafanya mpaka timu ziweze kufanya vizuri, na kama tunavyoona timu nyingi sasa hivi na uhakika kwamba zinawania katika hizi tuzo na zitapata tuzo kutokana na performance yao.
Wachezaji wafanye nini ili pengine tuone ushindani zaidi?
Kwa wachezaji, niseme labda viongozi wa club waendelee kusajili wachezaji ambao wana uhakika kwamba watapeperusha bendera ya vilabu hivyo, lakini vile vile kwa wachezaji ni kuongeza juhudi na kuhakikisha kwamba wanakuwa na ushirikiano wenyewe kwa wenyewe ili kuweza kufanikisha mafanikio ya timu.
Ni msimu wa kandanda wa mwaka 2023 2024 ambapo wana michezo bora wanakwenda kutunikiwa tuzo ambazo pengine kwa kiasi kikubwa zitawafanya wafanye vizuri zaidi katika msimu ujao.
Mchezaji bora wa Tanzania anayecheza nje kwa upande wa wanawake 2024, Aisha Masaka.
pale Brighton ya England. Kwa hivyo na kwenda kutumikia klabu nyingine, bado akiendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya nchi yetu. Aisha Masaka, hongera sana.
Nzuri, kwanza napongeza walioandaa tuzo na nashukuru wamenichagua kama mchezaji bora anayecheza nje. I really appreciate it and I'm very happy. Tunapambana, tunaonesha ni jinsi gani tunaweza kupambana na kuonesha thamani ya soka la wanawake. Sio kinyonge kama unavyoona wachezaji wengi wa Tanzania wanatoka nje ya Tanzania kwenda kucheza nje ya Tanzania, ambako nyuma ilikuwa sio hivyo, ilikuwa hamna hata mmoja. So kwenye soka la Tanzania kwa upande wa wanawake tunapiga hatua kubwa na tuna imani tutawafikia mataifa makubwa kama Nigeria, Morocco ambao wameshapiga hatua kubwa kwenye mpira wa wanawake. Ilikuwa ngumu kwa sababu England ni ligi kubwa duniani na kama walivyo wenyewe wameweka sheria za ajabu ajabu kwa wachezaji wanaotoka Afrika kwenda kucheza kule. Kama unavyoona ni hamna mchezaji wa Afrika anayecheza ligi ya England isipokuwa mimi peke yangu. So ilikuwa ngumu na nitaendelea kupambana kuhakikisha naenda kufanya vizuri. Kwa hali moja ama nyingine ni ligi tofauti, mazingira tofauti, nchi tofauti. Team I mean ligi ya Sweden na England, ligi ya England iko very intensive na but Tofauti haiendi kuwa kubwa sana kwa sababu ni zote ni nchi za Europe na nishacheza kwa miaka 2.5 Europe, so naweza kwenda kupambana nazo hizo changamoto. Ni hatua kubwa sana kwa soka la Tanzania kwa ujumla, kwa nchi kwa ujumla. Mchezaji wa pili kwenda kucheza top league ya in the world. So tunaleta taswira kwamba kuna wachezaji wazuri wa kiume na wachezaji wazuri wa kike wanaoweza kwenda kucheza kwenye top league. So wapo wengi na waje wa support, I mean waje timu nyingine zije ziangalie wachezaji. So tunaenda kuwakilisha vizuri na waenda kuangalia kama kuna wachezaji zaidi yetu wanaoweza kwenda kucheza ligi ile. Salamu na naweza nikawaambia wapambane, wasikatishwe ndoto zao na wasikate tamaa, waendelee kujituma na waendelee kuamini wanachokiamini. Kwenye mpira hamna kinachoshindikana. Inawezekana kwa sababu mimi mwenyewe nimeanzia shuleni. Nilikuwa nacheza mpira nikiwa shule, nimeanzia kucheza mpira nikiwa Alliance Academy, nilikuwa nasoma na kucheza mpira. So wanaosoma sasa hivi ndo mwanga mzuri kwa sababu unaweza ukaangalia nimeanza kusoma, nimeanza kucheza mpira nilikuwa nasoma mpaka sasa nikamaliza shule, nikabase kwenye mpira tu kama kazi yangu. So wasikate tamaa, kama wanasoma waendelee kusoma kwa juhudi, na kama wanacheza mpira pia wacheze mpira kwa juhudi, kwa sababu shule na mpira ni vitu viwili ambavyo vinaendana.
Kuna umakini na utulivu wa hali ya juu na kuendana na kasi hasa ya mchezo wenyewe ambao unakwenda kwa kasi kweli kweli. Ndani ya nukta ama sekunde yanaweza yakatokea matukio, kama hautakuwa makini basi yanaweza yatakupita. Lakini eneo la mwamuzi msaidizi ni eneo muhimu sana kuhakikisha mwamuzi wa mchezo anapata usaidizi uliotukuka. Hata kama kuna jambo linampita lazima mshtue pale. 1, 2, 3.
Zawadi Yusufu.
Zawadi.
Yusufu.
Aha. Zawadi, umefanya vizuri kwenye refari msaidizi. Umejisikiaje kwanza kupata tuzo hii?
Nimejisikia furaha kwa kitu nilichokipokea kwa siku ya leo.
Tutegemee nini kutoka kwako?
Tunachotegemea baadaye ni juhudi na kujitahidi kuendelea kupambana ili kuendelea kupata tuzo zaidi ya hizi.
Sehemu ya uamuzi ni katika zile sehemu ambazo mara nyingi sana Tanzania zinalaumiwa sana. Ni eneo ambalo waamuzi mara nyingi kumekuwa na kelele nyingi, hapo ni waamuzi chipukizi sana. Unaonaje, unaizungumziaje sekta yenu ya uamuzi na tutegemee nini kwa msimu unaokuja, iwe ni kwenu au kwa wanaume?
Mimi ninachoamini, yani kila kitu ni kujitambua. Katika ligi yetu sio kama tunakosea kwa makusudi. Kila mtu ni binadamu na kila binadamu ana makosa yake. Kwa hiyo tunapokuwa tunakosea sio kama tunadhamiria, bali inatokea tu emotion ya mchezo, labda mistake ni moja moja, ni kawaida katika kazi. Kwa hiyo tutegemee tu mazuri, matunda mazuri mbele. Tutajitahidi tuendelea kufuta matatizo.
Hii ni tuzo yako ya kwanza na ya mwisho au utapata zaidi?
Nitapata zaidi
Kwa nini?
kwa sababu nitaendelea kujituma kila siku.
Umejisikiaje baada ya kupata tuzo hii?
Nimejisikia vizuri kwa sababu ulikuwa ni mwaka wangu wa kwanza kucheza ligi kuu na nimeweza kupambana, nimepata support ya wachezaji wenzangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Unaambiaje vijana wenzako? Maanake haikuwa kazi rahisi. Timu zote 16 zilikuwa pia na wachezaji chipukizi, lakini wewe umeibuka kidedea. Unaambiaje wenzako?
Napenda kuambia tuendelee kupambana kwa sababu hii ni tuzo, ni kwa ajili ya vijana wote nimeitoa. Yule mtu ambaye yuko nyumbani anaamini hawezi kufanikiwa, mimi namwambia atafanikiwa kama mimi nilivyofanikiwa.
Hitimisho la utoaji wa tuzo za mwaka 2023 2024 kwa wanamichezo ambao wamefanya vizuri ndio ufunguzi wa msimu mwingine wa ligi wa msimu wa mwaka 2024 2025, na bila shaka wachezaji watakwenda kushindana zaidi ili kuwania tuzo zijazo.